Kinachoendelea jioni hii hapa kati ya Urusi pamoja na Ukraini. Sasa rasmi rais wa Ukraini Zelensky amethibitisha kwamba wanajeshi wake wanapambana na vita ndani ya ardhi ya Urusi. Rais wa Ukraini Zelensky amekiri kwa mara ya kwanza kabisa kwamba jeshi lake linaendesha mashambulizi ya kuvuka mpaka ndani eneo la Kursk magharibi mwa Russia. Katika hotuba yake ya video siku ya leo amesema jeshi la Ukraini lilikuwa likipambana kwenye eneo la wavamizi. Kiev ilianzisha mashambulizi ya kushtukiza siku ya Jumanne na kusonga mbele kwa kasi zaidi ya kilomita 10, yani maili 6 ndani ya Urusi. Uvamizi mkubwa zaidi tangu Moscow ilipoanza uvamizi nchini Ukraini mnamo Februari mwaka wa 2022. Huko Ukraini, katika mji mkuu wa Kiev na mikoa mingine kadhaa ilikumbwa na mashambulio ya ndege zisizo na rubani ya Urusi mapema siku ya leo Jumapili asubuhi, maafisa katika eneo hilo waliripoti. Katika hotuba yake, Rais Zelensky amewashukuru wapiganaji wa Ukraini na kusema kuwa amejadili kuhusu operesheni hiyo nchini Urusi na kamanda mkuu wa jeshi la nchi hiyo Oleksandr Syrskyi.